Yote hii ni kuelekea kwa Mkapa full shangwe. Rehearsal hizi imeanza kufanyika hapa. Waambie wananchi nini ambacho mmekiandaa hasa kwa ajili ya siku hiyo.
Yes, tumewatangazia Watanzania kwamba Jumatano kwa Mkapa kuna shangwe, na hili shangwe hatuwezi kulifanya kama hatujajiandaa nalo. Hivi ni vikundi vyetu vya hamasa ambavyo kuanzia leo asubuhi, mchana, jioni, kesho kwenye jogging vitakutana hapa kwa ajili ya kufanya rehearsal kwenda kuweka shangwe pale Benjamin Mkapa. Ni vikundi ambavyo tumevigawa kwenye makundi kama 10 hivi ambavyo watakaa nyuma ya goli, wengine watakaa nyuma ya goli kwenda huku, kuna ambao watakaa VIPB, kuna ambao tutaweka VIPC, kule mzunguko pia tutaweka vikundi vyetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayepoa, hakuna eneo ambalo mtu atakaa chini. Tutashangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Lengo ni kuleta mzuka, kuleta vibe na kuhakikisha wananchi wanafanya vizuri Benjamin Mkapa na kupata matokeo mazuri.
Kundi hili hadi kuna kipindi mlivipa majina, tukawa tunajua kuna green beans, kuna yellow beans.
Yes.
Safari hii kuna majina pia.
Yes, ni vile vile. Ni vile vile kuna makundi ya Green Bees na kuna Yellow Bees. Tuliwaambia ni kazi ngumu kutengeneza vikundi na vikashangilia kwa pamoja. Kwa sababu vikundi, unaona kikundi kina watu 1000, hauwezi kutrain watu 1000 kwa wakati mmoja wakashangilia pamoja. Kwa hiyo tumeanza ndani ya Green Bees, tumegawa makundi matatu kwa sababu uwanja ni mkubwa sana na hatujakuwa na facility za uwanja kama unavyoona uwanja wa Raja ambao labda wana jukwaa moja tu ambalo unaweza kuweka pa wakashangilia wote. Si uwanja wetu ni watu 60,000. Kwa hiyo tumegawa vikundi vyetu kwenye makundi ni madogo ambayo unajikita mahala, unaleta vibe pale, unainua wananchi wanashangilia, na kule pia wanaleta vibe, wengine wanashangilia. Kwa hiyo vikundi vile vile Green Bees na Yellow Bees, lakini tumeweza kuvipa nguvu kuhakikisha vinakwenda kuiteka Benjamin Mkapa. Na inshallah itakuja siku moja hapa watakuwa wanashangilia wote kwa pamoja uwanja mzima.
Yote hii ni kuelekea mchezo dhidi ya Real Bamako. Mchezo wa kwanza Ali mlimaliza kwa sare ya 1-1, dakika za jioni Bamako wakirudi. Tueleze ni kwa kiasi gani unatamani mchezo unaokuja wa hapa nyumbani kuondoka na alama tatu.
Mchezo wa Jumatano ni mchezo special kwetu kwa sababu umeangukia kwenye siku ya wanawake duniani. Na hii si ukizungumza kwa Tanzania unamzungumza rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi ametupa hamasa kwamba kila goli tutakalofunga atoa milioni 5. Lakini si wananchi kwenye siku hii adhimu ya wanawake duniani tunataka tumpe furaha rais wetu. Lakini pia tupe furaha maelfu na mamilioni ya wanawake ambao ni mashabiki wa Young Africa. Tutahakikisha wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wanakuja kusupport timu yao. Tumeanza kupokea request kutoka makampuni mbalimbali ambao wamejitolea kwa mapenzi yao ya kusupport wanawake kwenye sekta ya michezo. Wameanza kununua tiketi mbalimbali kwa ajili ya wanaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Kwa hiyo na nyie Mpenja TV, Lokuma TV, JR Mtita, ni wadau wa football. Endeni kuencourage wanawake, mnaweza mkanunua tiketi 100, 200, watu wakaja kusherehekea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jukumu lenu pia nyinyi kama wadau wa michezo kusupport harakati za wanawake kuingia kwenye sekta ya michezo inshallah.
Hawa ndo nyuki hawa.
Kaka, tumekwambia hawa ni Green Bees. Hawa unaona sasa hivi hawa ni Yellow Bees. Green Bees walikuwa wanakuja jioni. Hawa ni Yellow Bees.
Okay.
Na tumewagawa kwenye makundi kama mweza mwenzako. Tumegawa makundi tofauti tofauti kuhakikisha tuna utawala wa uwanja wote. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yana mashabiki labda 500, kuna wengine mashabiki 300. Tunataka tuwazungushe wote Benjamin Mkapa, wanashangilia kwa vibe. Hizi rehearsal haziishii hapa. Hawa wanamaliza muda wao, wanakuja wengine session ya jioni, kuna wengine asubuhi, kesho mchana. Tunahakikisha wanafanya hivi mpaka kufika Jumatano, umeshapata nguvu ya kwenda kutetemesha Benjamin Mkapa.
Vipi kwa wale wananchi ambao wapo nje ya Dar es Salaam na wapo wengine Dar es Salaam, labda kuna mazingira moja mbili tatu, wao wafanye nini kuwa sehemu ya historia ya Jumatano?
Kwanza katika watu ambao wana hamu na mchezo ni watu wanaotoka mkoani. Nimepokea message nyingi sana za mashabiki wa Young Africans ambao wanatoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Safari wamesema wataanza Jumatatu, kuna ambao wataanza safari Jumanne kwa mikoa jirani. Wote wanakuja hapa. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Dar es Salaam ambao ni mashabiki na wanachama Young Africans, hakuna sababu ya wewe kubaki nyumbani kama wenzako wa mkoani wanakuja hapa. Wote siku hiyo tuamkie Benjamin Mkapa. Twende tukafanye vurugu kubwa pale. Tuipe timu yetu hamasa, tuipe timu yetu nguvu, ipate alama tatu ambazo zitaweka karibu kabisa na unaweza kucheza nusu robo finali msimu huu.
Logistic kwenye uongozi kuelekea kwenye mchezo, kuna kitu chochote ambacho kimefemea?
Hapana, kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo sawa. Kubakia ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa maandalizi kwa upande wa viongozi kila kitu kipo sawa.
Hali miongoni mwa vitu vigumu kwenye mpira wa Tanzania ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mipango imekamilika kwa kiasi gani kuhakikisha dimba siku ya Jumatano linajaa full house?
Sisi tunaamini mashabiki wetu wa Young Africans, moja kati ya vitu vilivyo vinawapa shida ni timu yao kutokuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja nyumbani kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana wachezaji walienda kupambana sana mechi ya TP Mazembe tuweze kushinda ili kurudisha kujiamini kwa mashabiki wetu.
Sasa hivi morali imerudi, hamasa ipo juu, na maplayer wametuambia hii ni mechi ya mashabiki wao kuiamua. Wakijaa kwa wingi Benjamin Mkapa, wakawapa hamasa, wakawapa nguvu, shangwe kama ile ya TP Mazembe. Bila shaka hii mechi mpaka kipindi cha kwanza tutakuwa tumeshamaliza kwa kiasi kikubwa sana. Ni mechi ngumu, lakini morali ikiwepo, nguvu ikiwepo, tunaimaliza hii mechi mapema sana inshallah.
Vipi, kuna ripoti yote ya tiketi mpaka saizi kwa hali ilivyo zimeendaje endaje?
Yaani mimi nikiwaambia tiketi wanadanganya. Nendeni N-card jamani. Yaani nisaidieni, nendeni N-card waambieni Jumanne, Jumatano kuna mechi, mauzo yanaendeleaje? Watawaambia taarifa. Hawa ndio wananchi, tafuteni N-card no ticket, waambieni leo ni juma ngapi leo? Juma ngapi? Jumamosi. Kuna mechi Jumanne, Jumatano Tanzania. Tiketi zinaendeleaje? Watawagea majibu. Hii ndio Yanga Afrika bwana. Hii ndio Yanga Afrika hii. Full house Benjamin Mkapa inshallah Jumatano.
Bwana, la mwisho kabisa kwangu, ni labda kwa wenzangu bado yapo. Ni ujumbe gani Afrika inatakiwa upate kuhusu Yanga kwenye mashindano makubwa?
Yaani si ujumbe wetu, Bamako hii ni njia tu. Ujumbe wetu tunataka tuupeleke mwisho. Bamako hii ni njia ya kuelekea safari. Yaani huwezi ukawa unaenda Mtwara ukafika Mkuranga ukaacha ujumbe. Ile ni njia unakatiza. Kwa hiyo unakatiza unaelekea mwisho. Kwa sisi tunaelekea kusini huko. Tunaelekea mwisho kwenye mashindano haya. Ujumbe wetu tutautoa siku ya mwisho huko. Sasa hivi ni njia. Na ndio maana hamasa imekuwa kubwa, mashabiki wako tayari kuja kuisupport timu yao ifanye vizuri inshallah.
Kuna mwananchi mmoja Chamazi alikuwa anasema hivi jana kwamba ile top 5 ya ligi barani Afrika ambayo tunayo Tanzania, wananchi watapeleka namba 2 hadi namba 3.
Tujipe muda kaka.
Tulipe muda.
Tujipe muda inshallah.
Ali tuanze tufanye mahesabu. Mpaka sasa hivi mna alama 4. Anakuja Bamako hapa, tunategemea nyewe muondoke na alama 3. Mchezo unaofuata pia mnacheza hapa hapa nyumbani. Mchezo wa mwisho pasina shaka mnamaliza Kongo. Hesabu zitatimia kwa utimilifu na nyewe kufanikiwa kufika hatua robo finali panapo majaliwa.
Sisi ikimpendeza Mwenyezi Mungu tutacheza robo finali. Na tutacheza robo finali sio kwa nguvu ya mtu mwingine, kwa nguvu yetu wenyewe. Tutashinda michezo yetu yote iliyobakia inshallah, tutakuwa robo finali. Sisi Yanga hatupigi ramli, niliwaambia. Hatupigi ramli kwamba fulani afungwe, yule atoke sare, sisi tufuzu. Sisi hesabu zetu ni kushinda mechi yetu iliyobakia, tunakwenda robo finali. Tutamfunga Bamako, mara una sita wafunga, alafu tutakwenda Lubumbashi kupata matokeo mazuri kwenda robo finali. Hatutegemei mtu yoyote atupeleke. Sisi kwa nguvu zetu inshallah tunakwenda robo finali ya Afrika msimu.